Harmonize amenyima nyimbo yake promo, lakini mimi ukiniletea mzani wa kupima ni nyimbo gani kali, to be honest, bila kumpendelea msanii yoyote, kwangu Kidedea ni kali kuliko Sasampa. Lakini kwa nini Sasampa inafanya vizuri na imekuwa gumzo kuliko Kidedea? Ni swali ambalo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Ni swali ambalo Harmonize pamoja na management yake wanapaswa kujiuliza. Kwa nini wimbo kama Sasampa umepokelewa kwa mapokezi makubwa na umekuwa gumzo mjini, lakini ukipima katika mizani kiuhalisia Kidedea ni wimbo mkali? Kimechopelekea wimbo wa Kidedea usiende mjini ni kitu gani? Guys, nataka niwaambie kitu. Angalieni namna watu wanavyofanya challenge ya Sasampa, alafu angalia watu namna wanavyofanya challenge ya Kidedea, utagundua ni mbingu na ardhi. Yaani idadi kubwa ya watu wanafanya challenge ya Sasampa kuliko watu waliofanya challenge ya Kidedea. Yaani kwa kifupi, Sasampa ina challenge nyingi. Sasa ni swali ambalo yeye Harmonize anapaswa kujiuliza. Sisi tunampenda Harmonize na tunamtakia mema na tunatamani kuona muziki wake unazidi kusogea mbele. Na shida ya Harmonize sio kwamba hajui kuimba. Guys, shida ya Harmonize sio kwamba hajui kutengeneza mashairi. No, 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 no. Shida ya Harmonize iko mahali pengine. Ni kwa nini hao watu wa kufanya challenge wanafanya sana challenge nyimbo za Diamond? Why nyimbo zake hazifanyiwi challenge? Mkono ni mfupi. Nyimbo zinatoka, there's no attention, hakuna challenge, hakuna nini, mkono umekuwa mfupi. Pamoja na ustaa uliokuwa nao, pamoja na umaarufu uliokuwa nao, bado unahitaji watu wa kusupport katika muziki wako. Na always mimi huwa nanyoka. Kuna machawa huwa wanasema oh, wao ni wafia damu wa Harmonize, sijui ni. Hebu niambie aliyefanya challenge ya Kidedea ambaye ni Team Konde ni nani? Harmonize, you need to change. Toa kidogo, hao watu wa challenge hawahitaji pesa nyingi. Na mind you, unaweza ukapata watu wako watano tu, watano wa nguvu, ambao hao unawalipa vizuri, wanaenda kufanyia challenge. Ukiwalipa hawa watu watano, hawa watu wengine wote wanaiga na kufanya challenge kuwafata wale watu watano uliowalipa wewe. Kwa hiyo wewe unajikuta umelipa idadi ya watu wachache. Katika hizi challenge kuna watu wana influence kubwa. Kuna watu wakifanya challenge nyuma yao kuna mamilioni ya watu wanaiga na wao wanafanya challenge. That's it, na huo ndio uhalisia.